Kama ni mvuta bangi, kwa sababu wavuta bangi waga sio wavumilivu hata siku moja.
Wavuta bangi.
Waga sio mvumilivu hata siku moja.
Eh.
Akishadungwa lungu mbili tu tatu, blaza blaza, usiniue, ngoja nikupeleke au ngoja nikutajie.
Eh.
Hizo ndo waga za wavuta bangi. Lakini kama sio mvuta bangi, yule mtu kishamlinda kwa hela nzuri sana, hawezi kufanya kitu kama hicho, na atakuwa na moyo wa kufanya ile kazi kulingana na kile kipato anachokipata.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Lakini kazi yake inakuwa ni hatari. Kwa sababu gani?
Kazi yake ni hatari.
Kwanza nyinyi mnakuwa mna wasiwasi naye, sababu huyu anajua anaweza akatuuza pia.
Kitu kama kwa unatumika, mnamtumia mtu ambaye yaani mna uhakika.
Mm.
Mnatumia mtu ambaye mna uhakika na ambaye yuko ndani ya kundi, sio ambaye yuko nje ya kundi.
Mm. Eh.
Never.
Mm.
Mtu ambaye yuko ndani ya kundi.
Mm.
Kuna watoto wengi sana wa kike humu wako kwenye makundi ya ujambazi, lakini huwezi kuelewa, na unakuta mtaani wamtongoza kabisa, unaona, na anaingia kwa nyumbani kwao kwa baba na mama, lakini hawajui kwamba huyu mtoto wetu ni hatari.
Mm. Usikujua. Eh. Mm.
Makundi alionao wako wengi sana humu wengi mno, unaona, lakini unakuta wao ni mainforma wa majambazi.
Mm. Mm.
Na hususani watoto wa kike sana wanalitumia sana hilo, na wanatakiwa sana na majambazi kwa staili kama hiyo ya hakuna jambazi yoyote yule.
Mm. Mm. Mm.
Jambazi anaitwa jambazi anayekosa informa wa kike hayupo.
Mm. Hayupo. Eh.
Lazima uwe na informa wa kike.
Ah. Wakati mko Arusha na Moshi kule, tunajua kule kuna madini mengi sana. Hakuna madini ambayo yalitokea kwenda kuchukua hela kwenye madini huko au mlifanya kuuza madini?
Haijawahi, hamna.
Eh.
Hiyo mchezo hatukuwa nayo, wala hizo dili hatukuwa nazo za kwenye madini.
Eh.
Kwa sababu kwenye madini naye ni issue kali.
Kwa nini?
Hakuna mtu, hakuna watu wachafu. Ukisikia hivi, labda nikuulize swali kidogo. Ulishawahi kusikia kwamba muuza madini ametekwa? Katika kuelewa kwako kuwepo duniani hapa, kusikia kwamba bwana jamaa fulani alikuwa na madini ametekwa?
Ninasikiaga tu labda ametapeliwa, labda kawaida ile kwa kutumia akili ya kawaida.
Kutapeliwa tu. Lakini sio kutekwa.
Mm.
Kwa sababu wafanyabiashara wa madini wote ndio wafadhili wakubwa wa majambazi.
Ah. Mm.
Ndio wafadhili wakubwa wa majambazi. Kwa sababu kazi zao nyingi sana waga zinaendaga kijambazi.
Mm.
Sasa wana makundi yao na wanajiweza. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mtu ambaye ni kundi dogo ambalo halina kigogo, kwa sababu ujambazi kama ujambazi, ukisikia ujambazi kunakuwa kuna mtu mbele mwenye nguvu.
Mm. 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 Mwenye nguvu.
Aidha kwenye serikali, aidha na nguvu ya nini?
Mm.
Ya fedha.
Ya fedha. Mm.
Unaona hiyo?
Mm.
Ndio hao ndio nasikia kwamba ni kundi la majambazi.
Mm.
Lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza ikibua kundi la majambazi akaweka kundi la ujambazi hana nguvu ya tajiri nyuma.
Mm. Ah.
Hayupo.
Mm.
Hayupo.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa naye huyo mtu?
Tulikuwa naye huyo mtu, tulikuwa naye.
Ni wa serikali au ni tajiri tu kawaida?
Alikuwa mtu wa tajiri kawaida.
Ah. Ndio alikuwa anafadhili kununua zile silaha nini?
Kwa tajiri kawaida. Pesa mnapokamatwa yeye ndo anakuja kufanya mipango nyewe mtoke.
Ah.
Umeona?
Eh. Kumbe.
Kuwa so nyingi, so fulani imetokea kundi hili linashukiwa, sasa yeye ndo anatumika.
Eh. Mm. Mm.
Unaona?
Lakini mlikuwa mnampa hela sasa pia.
Huyo lazima, huyo si ndo bosi.
Eh.
Ina maana michongo yote yeye ndo anaipanga, yeye ndo yani mipango yote, na anajua ana vijana wangapi.
Eh. Eh. Sawa sawa. Lakini siku hizi wizi, ujambazi umepungua sana siku hizi.
Kwa
Umeisha tuseme.
umepungua sana kwa sababu serikali iko macho. Serikali iko macho, na pili na makanisa ya kuelimisha watu na kufundisha watu imekuwa mengi.
Kwa
Kwa watu wameelimika na sheria imekazwa ya ujambazi. Kwa sababu jambazi ukimkazia sheria, lakini bila kumkazia sheria jambazi hawezi kuacha ujambazi.
Mm. Kwa mpaka umwekee sheria ngumu.
Sheria ngumu, kwa mfano kama mzee sasa hivi anawapoteza majambazi, wanapotea.
Mm.
Majambazi wengi wanapotea sasa hivi.
Na ndio maana tusikii kama kipindi cha nyuma, sijui benki imevamiwa, sijui nini. Siku hizi hatusikii kabisa.
Kwa nini ushawahi kusikia kwamba kundi fulani limekamatwa? Lakini kuna mabosi fulani ambao waliminywa.
Mm.
Baada ya kuminywa ule mtandao ukawa umejulikana.
Ah.
Umeona? Ina maana hao watu ni wa mtandao.
Okay.
Ule ni mtandao wa ujambazi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vijambazi vidogo vidogo vya pembeni na kuna wale makomted wenyewe kabisa ambao wamesainiwa kabisa, wakubwa, unaona wanaotumiwa na matajiri.
Wakubwa. Eh. Sawa sawa. Dani, hebu kata kidogo.
Katika kipindi ambacho nyinyi mlikuwepo, kipindi cha ujambazi mkubwa ule, kulikuwa kuna wale maarufu Tanzania nzima ambao nyinyi mnawajua na mnawaogopa majambazi, walikuwepo?
Wapo walikuwepo. Yani kwa mfano tuseme mbali kama kundi la Nyamuhanga hilo lilikuwa linaogopwa sana, ogopwa sana. Kwa hiyo wanapofanya matukio nyinyi hamwezi kwenda kufanya kwa matukio.
Hapo mnawaogopa wao au mnaogopa nini?
Tunawaogopa wao.
Wanaweza wakawageukia.
Wabaya sana kwa sababu hilo kweli lilikuwa umeona sasa Shauma, kundi la maangamizi. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Mbwa Mbwa.
Mbwa mbwa.
Ndio alikuwa tuseme msimamizi mkuu wa hilo kundi. Yeye alikuwa acheki, na anakuambia mbwa akibweka lazima ang'ate mtu.
Mbwa.
Akibweka lazima ang'ate mtu.
Akibweka.
Kwa hiyo tulikuwa tunaogopa kwa wastani, tulikuwa tunaogopa sana. Na maeneo yao wanakoishi tulikuwa hatuwezi kwenda kufanyako uvurugu wala nini.
Mnaogopa.
Kwa sababu mbali na ambush ya serikali, wao wenyewe wakisema sasa tunalianzisha la mgambo, ya baada ni mmoja baada ya mwingine, hatunaka.
Mwingine. Mlikuwa mnaogopa.
Tulikuwa tunawaogopa. Ilikuwa ni kundi kubwa sana, kundi la Nyamuhanga hapo Mwanza. Na limetetemesha sana. Kwa
Kwa watu ambao sasa hivi ambayo bado unaendelea kutufuatilia na kuangalia kipindi na ushuhuda ambao anautoa hapa kaka Emmanuel, haya ni mapitio ya muda mrefu sana ambayo aliwahi kuyapitia, na huo ni utaratibu wetu. Na mtu kama Emma wako wengi ambao wengi ushawasikia, lakini wengine bado hujawasikia, na kuna wengine bado utakuja kuwasikia, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea dunia ilivyo, kuna watu wanafanya hivyo vitu, hawana mpango wa kuacha, wengine ndio wanaingia, na hata umpe neno vipi, umuelezee vipi, hakuelewi, ila mpaka kae baada ya muda fulani, sababu vitu havina faida.
Akuelewi.
Wewe umefanya kwa muda mrefu, vimekupa faida gani sasa hivi?
Sina faida yoyote ile. Naona hasara kubwa mno ambayo nimekula. Na mbali na kupata pesa nyingi, lakini matokeo yake ni hasara.
Hivi umepata athari gani kwanza?
Ni hasara. Sababu hasara inakuja vipi? Hasara inakuja, ni kweli umepata pesa nyingi, lakini ile pesa ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa inapita kama upepo.
Haikai.
Haikai. Pesa ya ujambazi haikai. Naona inapita kama upepo. Mara alafu mbali inakuwa inapita kama upepo, tayari unajikuta umeshajijoint kuwa mshirika mwaminifu wa shetani. Unaona? Na tayari unakuwa umeshakanyaga amri ya 5. Mungu alisema usiue, lakini wewe unaua. Unaona? Kwa hiyo unajikuta ni hasara juu ya nini? Juu ya hasara.
Ya hasara.
Ila kwa sababu ya kipindi kile mtu umefumbwa macho, umepigwa upofu hauoni, unajiona kama wewe ni mjanja. Kumbe katika ulimwengu wa roho wewe ni mpumbavu na mjinga ambaye, yani kama neno la Yesu linavyosema kwamba wewe uchi na kipofu na muhitaji. Unaona hiyo? Kwa hiyo unajikuta vitu kama hivyo. Mimi nimedumu kwenye takribani zaidi ya miaka 25 ya ujambazi, lakini sina faida yoyote ile ambayo nimetoka kwenye ujambazi, labda hasara.
Hasara tu.
Hasara tu. Unaona? Hasara za kupoteza jamaa zangu, hasara za kupoteza mali zangu, hasara za kuuza viwanja vyangu ili nijikomboe. Unaona? Mpaka nikabaki empty. Sasa unaona kwamba si hasara hii.
Hasara kubwa.
Je, Mungu angenisaidia kipindi kile kama sasa hivi alivyoweza kunifungua macho kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Maziwa, ningelikuwa katika sehemu gani? Ningelikuwa mbali sana. Unaona? Lakini angalia sehemu nilipo, na ni mtu ambaye nimekuwa nakamata mamilioni ya hela, kuonyesha kwamba kazi ya ujambazi yote ni hasara, haina faida katika maisha ya mwanadamu. Hiyo ni hasara tu. Kwanza, cha kwanza unahatarisha afya, nani, moyo wako. Pili, unahatarisha maisha yako, yanakuwa hatihati masaa yote.
Huna amani, huna furaha.
Huna amani, huna furaha. Pesa unayo kweli ya kutumia, una uwezo wa kuingia mahoteli makubwa, lakini moyoni mwako huna amani.
Unajificha.
Masaa yoyote na dakika yoyote unatembea ukijishuku, na huwezi ukatembea hadharani kama wengine walivyo kutembea hadharani. Maana masaa yote unaweza kumuona mtu kamshukia, huyu mtu labda ananitafuta au amesikia stori zangu au nani, kwa sababu waga kuna roho moja ambayo waga inawavamia watu kama hao, kujishukushuku,
Kujihofu.
kujihofu.
Ndo mimi.
Kwa yale anayoyafanya.
Eh.
Huyu mbona kanitazama sana ananijua?
Mm.
Unaona? Unakuwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo ndio unakuta unatembea na mzigo kama huo ndani ya moyo.
Mm. Isha kutokea ukawa na wasiwasi na mtu fulani.
Mara nyingi sana.
Mbona alafu ukataka umuwahi wewe.
Mara nyingi sana.
Iliwahi kutokea hiyo?
Iliwahi kutokea mara nyingi sana.
Mm.
Kuna jamaa nilisafiri naye kwenye basi, lakini yule jamaa alikuwa anakaa ananiangalia sana.
Mm.
Unaona, ananiangalia sana.
Mm.
Sasa na mimi najiuliza, na kipindi hicho nilikuwa nimetoka kupiga matukio madogo madogo, sawa, ya kuchukua baisikeli 5 za watu nikaziuza.
Eh. Eh. Mm.
Sasa mimi nikawa natafuta nauli, kwa sababu alikuwa ni kama matukio ya kutafuta hela ya nauli ndogo ndogo hizo.
Ndogo ndogo hizo.
Sasa niko kwenye basi na safiri, yule bwana akawa anakaa ameniangalia sana.
Eh. Eh.
Sasa nikatokea kujishuku, huyu mtu ananijua au huyu mtu ametumwa kwenda mimi.
Mm. Eh.
Ilinibidi nishuke kituo ambacho sijatarajia kushuka, ili nione ni kweli ananifuatilia au si kweli.
Mm.
Kwa hiyo ilazimika nigaramike, maana nilikuwa na safiri safari ya mbali, sasa ilikuwa safari ya karibu, kwa sababu ilikuwa ni safari ya kukata tiketi kwenye stendi ya basi na kupanda basi mpaka kule nako nipeleka.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Lakini sikufika kutokana na wasiwasi.
Ah.
Nikashukia njiani kuona kama jamaa, kumbe jamaa naye alikuwa ananiangalia, sijui alinionaga labda naye alikuwa na labda, kwa sababu nilivyoshuka nikakaa pale sikuona kama ameshuka na yeye, bali yeye aliendelea na safari zake.
Mm. Mm. Mm.
Nikatafuta guest tena pale nikakaa, kesho yake nikaanza safari upya.
Mm. Ah. Ulishuka njiani.
Kujishukushuku, nishuka njiani.
Eh.
Baada ya kumshtukia kwamba huyu mtu anaweza kuwa ananifuatilia.
Eh.
Kumbe wapi, ana mambo yake tu, ni mwenyewe kujishuku.
Mm.
Hasara za mtu anayeishi katika maisha ambayo hayana mpangilio wa kimungu.
Mm. Eh.
Anaishi kwa hofu.
Mm. Ilisha kutokea mkawa mnatafutana wewe na mtu fulani, yeye ni yeye akutafuta na wewe anakutafuta, lengo mmalizane.
Kwa ubaya sana tu.
Mm. Eh.
Sana tushatafutana hata kutoka Moshi.
Ujambazi. Mm.
Sikutoka Moshi kwa uzuri.
Mm.
Yaani ninaposema hivi sikutoka Moshi kwa uzuri.
Mm.
Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Babu.
Mm.
Huyu Babu bwana Maita anamjua. Huyu RPC Maisha, IGP wa zamani, kipindi hicho yeye ndo alikuwa RPC wa kituo cha polisi Moshi, mkoa wa Moshi.
IGP wa zamani, IGP wa zamani. Eh. Eh. Eh.
Anamjua sana huyu dogo, anamjua.
Eh.
Alikuja serikali ikamuua, lakini anamjua Babu.
Babu alikuwa hatari.
Alikuwa hatari sana.
Eh.
Saa yule babu
Eh.
yeye tuligongana, lakini katika kugongana wanagepo lao waliokuwa wanataka kupiga kwenye kiwanda cha soda cha Bonite Bottles
Eh. Mm. Eh.
Moshi.
Mm.
Sasa ile gepu wakakuta wao wakawa wameiandaa kuipiga saa 6, sisi tukawa tumeiandaa kuipiga saa 3.
Ah, mnapishana muda, mnaanza nyie sasa.
Kutokana na mazingira hatujui, hakuna anayejua kwamba hili gepu limeshawindwa na watu wengi, sawa.
Eh. Na ni siku hiyo hiyo moja.
Na siku hiyo hiyo moja sisi tukalilipua.
Eh. Mm.
Sasa wakati tumemaliza kulilipua tunaondoka, ndio tukakutana na ile kundi lake, nao linakuja kufanya nini?
Kulipua.
Kupiga pale.
Eh.
Na wakakuta kweli wametuona, tumekutana, tukapeana hai kama washikaji, lakini kitendo cha kukuta lile gepu lao tumelipiga sisi na wametuona, sasa ikatokea chuki, kwa sababu walidai tuwaachie kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wamesha kiarrange wao, unaona, na sisi tukawatolea nje.
Mm. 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 Eh.
Sasa ikawa chuki za kutafutana, tukawa disco sasa tuendi wa mtaani, tunatembea kwa hofu hofu, kwa sababu yeye ni mwenyeji wa ule mkoa, yeye alikuwa mwenyeji wa ule mkoa, sisi tulikuwa watu kuja.
Eh. Naogopa. Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo tukawa tunajihisi, na hilo likanifanya mimi kutoka mkoa wa Moshi.
Kaogopa.
Nikaogopa, lakini niliposikia kwamba ameuawa ndo nikarudi Moshi.
Mm. Eh. Ah.
Kwa hiyo tukio kama hilo liliwahi kunitokea, ilikuwa miaka ya 94, 95.
Eh. Kwenye ujambazi hapo hapo, wakati wa kujilinda nyinyi binafsi kwa waganga, ulishai kwenda na ukafanyiwa zile dawa za mtu hata ukipigwa uumii, sijui risasi haingii, sijui nini, kama walivyofanya
Hapana, mimi nilikuwa mailizi nilikuwa nayo mwilini yalikuwa ni mailizi ya kunikinga tu nisianguke na mabaya na nisikamatwe, na watakaponikamata lakini kesi yangu isiwe na nguvu, au kabla sijaja kukamatwa ile chale inacheza, ikicheza mimi naondoka.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio nilienda kwa mganga kutafuta.
Hizo zilikuwa zinacheza kweli?
Nilikuwa na chale moja hapa kwenye titi hapa.
Mm.
Ilikuwa ikicheza
Mm.
haunioni, sipo.
Ukicheza inasikia kabisa.
Naisikia kabisa inacheza, inawasha yani.
Eh. Ah. Kwa inabidi ujue sasa hizo alama.
Inawasha, unajisikia kujikuna, Si unajua?
Mm. Eh.
Unajua ni alama hiyo.
Ah. Yale yanakuwa ni majini ni nini?
Ile bwana ni dawa, lakini mimi nasema ni jini ambalo unawekewa mwilini la kukupa ishara.
Hiyo yani kucheza hiyo umewekewa hapa inacheza. Eh. Mm.
Sasa dawa gani inakaaga hapa tu haisambagi mwilini?
Mm.
Na ikitokea tatizo kweli ile dawa inakuokoa.
Mm.
Na mara nyingi sana ilikuwa ikiniokoa, mara nyingi sana.
Okay.
Ilikuwa ikiniokoa kwa sababu tulikuwa tukikaa kama hivi tulivyokaa mimi na wewe, ikishacheza tu tayari mimi sipo.
Mm. Mm. Haupo.
Sipo.
Mm.
Utasikia wengine wanauliza hapa.
Mm.
Oya, janja janja nani hapa?
Mm.
Nani janja hapa?
Mm.
Mnamjua janja?
Mm.
Wewe mtabaki mnauliza tu kwamba alikuwepo hapa au kaondoka.
Eh.
Au anakuja imecheza.
Mm.
Sasa ilikuwa na staili ya kucheza. Ikicheza mguu wa kulia ukauma, najua kwamba hii sio haina nguvu.
Eh. Haina nguvu.
Lakini ikicheza mguu wa kushoto ukauma, najua kwamba hii ni noma, lazima ni escape kutoka hapa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo inaweza ikacheza mkono mguu wa kulia nikakaa.
Mm.
Na ukaja kweli unaniuliza, mimi niko pale, lakini hakuna atakaye kujibu, atakaye kuambia kwamba mimi niko hapa.
Mm. Eh.
Nasema bwana, labda huyu mtu kaondoka sasa hivi, ukiondoka na mimi ndio naondoka.
Eh.
Kisha kuambia mbona ulimkuta?
Mm.
Si ulikuwa unaongea naye? Sasa mtu anabaki kwenye mshangao, si ulikuwa unaongea naye?
Hapo anajibu nani hapo?
Wale sasa watu wengine sasa wanakuja kumwambia huyu bwana mbona alikuwa naye, mlikuwa mnaongea naye?
Ah, yani.
Yaani mimi nikishaondoka yule mtu sasa amenikuta, sasa ina maana ataulizia.
Eh. Eh.
Sasa akiulizia, yani angalia, anapokuja kuulizia anakuja kuulizia kwako wewe mlengwa, kwa sababu ile nguvu inamvuta.
Ah, eh.
Umeona?
Mm.
Anakuuliza wewe mlengwa. Sasa ili mpoteze, kwa sababu tumeshakutana uso kwa uso, na za kwake lazima ziwe chini, zangu ziwe juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dawa yangu ikishakuwa juu, ina maana tutaongea, tutamaliza, mimi naondoka.
Mm.
Nikiondoka baba, kama kuna pikipiki hapo ni masaa.
Eh.
Sasa wewe unakuja kuuliza tena, kwa sababu mimi nitakwambia bwana, huyu mtu hapa maeneo haya huwa hapatikani.
Mm. Mm.
Na siamini kama nikisema hivi, na ni mtu ambaye amekuja ametukuta wote tuko hapa, kama wote unuko sema kama ni huyu unayesema naye, utasema we utasema, ila nikishaondoka yule bwana lazima ataambiwa, mbona uliyekuwa unamuuliza ndio uliyekuwa unasema naye?
Mm. Eh. Watu wataogopa. Eh. Eh. Eh.
Unaona, hiyo ni mfanyaga askari mmoja mpaka akachanganyikiwa.
Eh.
Alikuwa akinitafuta nitafuta zaidi ya miezi mitatu, na tunakutana tunakunywa chai ya hoteli moja, lakini hanijui.
Eh. Eh.
Lakini kila hoteli nikiingia tu nasikia inacheza, lakini mguu wa kulia unanipa taarifa kwamba tulia.
Inacheza. Eh. Tulia.
Kwa hiyo sikuwahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kutafuta dawa labda za kupigwa risasi nisife, za kunilinda tu kuniepusha na yale mabaya.
Mm. Eh.
Hizo ndio nilikuwa na dili nazo mimi.
Ah.
Kabla ajali haijaja, yani niwe tayari nimeshapata nini.
Mm. Umejua. Umepata taarifa. Sawa. Mbele huku kuna vitu vingi sana ambavyo atatuelezea kwa sababu Brother Emma yeye alishawahi kuwa mganga lakini ameacha.
Jambazi,
Aliwahi kuwa jambazi lakini aliacha.
mvuta bangi mzuri.
Bangi, ushirikina, uchawi, nini, mambo ni mengi lakini yote alishayaacha. Kwa mbele huko kuna vitu vingi ambavyo bado hajatuambia lakini atatuambia. Kwa mfano kuna nyama za watu, sijui manini manini, kama ambavyo tunaongea na watu wengine alishagi kusema pia namna ambavyo walikuwa wanafanya hayo matukio. Kwa hiyo huyu pia matukio yanayo na atatuelezea mbele huko. Kwa cha msingi wewe endelea kukaa, endelea kufuatilia. Na pia kama una story, una mkasa, una simulizi, nafikiri wewe nitafute ili tuweze kufanya, kwa sababu kuna namna ambavyo tutafanya ili mpaka simulizi yako itoke. Na kuna watu waga wanauliza, wengine wanasema kwani waga ni gharama kiasi gani? Yaani mtu kunipa story mimi waga nauliza ni gharama ni kiasi gani mtu kulipia ili story yake iruke? Hakunaga gharama, isipokuwa mimi labda ndo naweza nikaangalia kama kuna gharama, kama ni mbali labda unatoka au uko wapi, nikufuate nini nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa namba yangu ya kunipigia au kunitafuta ni 06 72 92 30 92. Ukinicheki hapo basi kila kitu utanipata, na hiyo namba pia iko WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta muda wowote. Sawa? Kwa tuendelee sasa hapo kwenye Ganga huko uliko shamiri shamiri na mambo ya ushirikina pia, kabla hiyo hatua ya mwisho ambayo umesema utatusimulia, ambao utahitaji maombi zaidi kwanza ili ukae sawa, sababu ndo unavunja zaidi zile ngome zao, na unaniambia mabwana wana power kubwa, unaona.
Paa kubwa sana, paa kubwa mno, sio kidogo.
Kwa sasa pale kwenye kwa mfano kuna ushirikina pale, kuna uchawi, kuna muda nyumbani ulikuwa una ni kama chumulete unachukua hela za watu bure. Yenyewe ile ulikuwa umeingiaje na ulianzaje?
Uchawi bwana, mimi nilianzia kwa waganga wa kienyeji, na kuna waganga wa kienyeji hao ndio wamenifundisha uchawi.
Kwa waganga wa kienyeji.
Uchawi sikuukuta nyumbani kwetu hakukuwa uchawi, bali lililokuta ulikuwa nyumbani kwetu ulikuwa ni uganga.
Uganga tu.
Lakini uchawi ni baada ya kuwa na nimezoea kuwa mzoefu na mteja mwaminifu kwa waganga wa kienyeji.
Wa waganga. Wao ndo walikufundisha.
Wao ndio walinifundisha
Walikufundishaje?
uchawi. Kwa mfano, kulikuwa na baba mmoja nilikuwa nafanya biashara ya samaki. Sasa wenzangu wanauza, mimi siuzi. Kaenda kwa mganga mmoja alikuweko sehemu za Bukoba hapo, sehemu moja inaitwa Mkigusha. Yule bwana akanipigia ramli, akanifanyia uganga, akanipa dawa. Sasa aliponipa dawa, nikaenda kwenye biashara,
Tukupatie maji soda?
maji tu ya kawaida.
Maji. Oa. Gaspar, leta maji basi.
Tena ya moto ya baba ya baba anaweza kupatikana.
Ya moto ya baridi. Ya upako kubwa.
Sasa yule baba akanifanyia dawa, nikampa shilingi 40,000,
Lengo upate wateja.
lengo nipate wateja. Sasa kitu kilichokuja kunishangaza, akanipa dawa nyingine ya kwenda kuoga kwenye ziwani, na siku hiyo ilikuwa kuna baridi, ile ya jana ilikuwa cha mtoto, kulikuwa kuna baridi hapo. Akaniambia nioge saa 3 za usiku, baridi kali, alafu maji ya baridi.
Baridi kali.
Nikaenda kweli nikauza roho yangu kabisa, nikaenda nikaoga pale Mwaroni,
Alikwambia uoge sehemu gani? Mwaloni, ufukweni hiyo.
ufukweni hapo linapogoea kokolo, wanapogoeshea kokolo
Hapo watu wengine hamna.
hapo, wengine hawapo. Nikaenda nikafanya hivyo bwana, kaoga nikamaliza zile dawa nikamwaga mwaga pale, siniingie sokoni kesho. Cha kwanza alikuwa ni mdai wangu aliyekuwa ananidai, ndo alinidaka.
Alikuwa anakudai.
Alinidaka. Akawa amechukua mfuko wa samaki hivi visafleti vya kilo 50, hivi tulikuwa tunapakia kwenye safleti za kilo 50, ama madegere madegere haya. Sasa unaenda unawauzia mama kama ni 50,000 unauzia 50,000, unaona elfu ngapi, unaenda unauzia elfu ngapi. Basi siku hiyo nakumbuka nilipata hasara ya 120,000.
120,000.
120,000 nikaweka na ile 40 ikawa 160,000. Nikajiuliza sasa huyu ni mganga au ni mwizi? Ilikuwa saa 7 mchana, ilikuwa siku ya tatu. Nikaliinua kwenda kwa mganga.
Ukamfuata.
Nikamfuata, nilikuwa na kashoka nikakaweka hapa, nikamfuata mganga. Sasa yule mganga bwana nikamfuma ana wateja hawa wawili, na kwenye kale kachungu kake kale walikuwa wameshaweka kama 70,000.
Wawili. Za wateja.
Sasa za wateja hao alikuwa ni mama na mbinti ndio walikuwa pale. Ile nimegonga hodi tu, yule mganga alivyoniona alikuwa kilingeni akaruka. Nilikuwa najua nyumba yake ilikuwa na milango hii miwili, akatobozea, na mimi nikajua kwamba huyu mtu anaenda ananikimbia tu kwa yale aliyonifanyia jana.
Miwili.
Nikaruka naye.
Ukaruka naye.
Huyo mganga akakimbia, ni naye mchana kutwa. Mwa mwingine ukasemaje? Huyu bwege sikakimbia. Sasa rudi sasa ukachukue vitu pale kwake vyenye thamani ya pesa yako. Unaona hapo, yani nimewaka, siambiwi, yani mizimu yamesimama, kwa sababu mizimu yangu yalikuwa ni mizimu ya kitemi.
Hasira. Ukikasirika.
Ya kitemi, na maana ya kikasirika mganga yoyote yule lazima apige saluti. Unaona? Na kwa waganga mchwara hao walikuwa wanakimbia. Basi nikarudi nyuma bwana, nikakuta wale wamama bado wamekaa kupekua mle, nikakuta 70,000 nikaweka hapa. Alikuwa na vikaango vya kukaanga kaanga samaki, nikavichukua vipya. Nasema naenda kuviuza. Alikuwa na karedio ka Hitachi. Ndio Hitachi zilikuwa zimetoka zile radio cassette za Hitachi zile, nikakabeba.
Nazijua.
Mchana kwenye saa 8, saa 8 nikaweka hapa. Katembea, wale wa mama wanasema wewe rudisha hela mganga, nikamwambia ya wahusu. Nyie kaeni mtibiwa hapo, nimechukua hela za mganga sio za kwenu. Nikaondoka bwana. Yule mganga sasa kaanza kuleta matangazo. Kaniletea mgambo, wakanikamata.
Nipe maji, leta maji.
Wakanikamata, wakaniweka ofisini. Na mimi nikasema ilivyokuwa, huyu bwana jana amenitapeli 120,000, nimempa 120,000 na nimempa 40,000, nimeenda kupata hasara ya 120,000 kwa dawa zake, na ni adhabu niliyoipata. Nimepata adhabu kwenda kuoga maji kwenye lile baridi la juzi, nikaoga maji, lakini kesho yake nikuja nikapata hasara. Sasa nikaona kwamba pesa zangu sikupata hasara, pesa zangu ndio amezichukua. Kwa hiyo na mimi hivi vitu sitoi, labda arudishe hela yangu. Lakini silishia hapo. Akasema mtajuana, nendeni mtajuana huko. Nikaenda nikaviuza kwa mama mmoja mkanga samaki. Nikaviuza 50,000 nikaweka hapa. Na ile 70 ikawa 120,000.
Ikawa 110,000. 120,000.
120,000 nikamoyo kangu kakapumua. Siku nyingine nikamteka njiani.
Huyo huyo.
Huyo huyo mganga alikuwa na raba nzuri sana, nikamvua raba. Nikachukua. Nikamwambia nenda sasa kafanya uganga wako. Kwa hiyo ndio matukio ambayo nakumbuka kwamba niliyafanya nikiwa kwenye
Hapo ndo unataka kuingia ingia huko.
nishaingia hapo sasa. Mimi nimetoka nimetulia sasa, natafuta hela tu mdogo mdogo kwa waganga wa kienyeji. Sasa mtu ananiona ni bonge la fala. Asema nyumbu huyu. Kumbe hajui kwamba mimi nimeficha makucha ili niweze kuishi na wanadamu. Sasa mimi nimekuja kwako kutafuta dawa. Baada ya kunifanyia dawa ya kweli unanipiga fiksi. Yaani najikuta mimi mwenyewe ndio najipiga chuma ulete. Unaona? Yaani nimetoa pesa bado nimepiga chuma ulete, ile pesa yote imeingia kwa mganga. Unajua hasira ilikujaje? Ile ndani ya siku tatu hizo nilitoka nikaenda kwa kabibi fulani nikasema nipigie ramli. Hela yangu imepoteaje? Akasema yule yule mganga pesa dawa aliyokupa uoge ilikuwa ni ya chuma ulete kurudisha kwake. Nikasema na yeye ni mjanja tena wa kunibia wakati mimi natafuta cha kwenda ujanja wa kuibia watu wengine. Kumbe na mimi nishakuwa nyumbu kwake, anachukua dawa ananiogesha. Mimi nafikiri ni ya kuiba kule, kumbe ni ya kuja kumaliza vyangu vya nyumbani. Ndio nikaamka na hasira sasa. Nikaweka shoka begani saa 7 mchana. Na ikasema ama zake ama zangu. Nimevuta bange, nilikuwa mvuta bange. Unajua kuvuta bange? Mimi siamini kama kulikuwa na mvuta bange kama mimi.
Ulikuwa unavuta sana.
Siamini sana.
Ulikuwa unavuta ngapi?
Ndugu wangu wacha. Bange tu. Labda msokoto 20 kwa siku.
Kwa siku 20.
Na hiyo bange ambayo ni bange kweli. Kwa sababu nilikuwa navuta bange mpaka napoteza channel.
Yes.
Ushaona teja? Ushaona mateja? Navuta bange mpaka nakaa nimeinama hivi. Na hapo sitaki story na mtu yoyote. Niache. Zitakavyonituma kutoka pale ndio nitakakoelekea huko. Na nilikuwa masaa 24 nilikuwa natembea na bange mfukoni.
Mfukoni.
Na hakuna askari eti umenikamata na bange unipeleke. Hiyo ni issue bana, brother.
Kupeleki.
Brother, hiyo ni issue bana. Unaona mwili mwembamba huu? Lakini ulikuwa mbaya mno na mchafu mno. Kwa sababu baada ya kuingia katika ujambazi ilibidi mimi nipoteze muda wangu nikae na master wa Kichina kabisa mwaka mmoja na miezi 6.
Ngumi.
Kwa hiyo nilikuwa nimeiva, niko vizuri, sikuwa mtu wa kupapukia papukia. Wewe askari njoo. Wanajua bwana, hata humu mjini humu wanajua. Wewe njoo tu, utanipeleka kwa mambo mengine ambayo kabisa najua hivi, lakini bange au nipeleki mmea wa Mungu, unipeleki. Maana nilikuwa nasema ni mmea wa Mungu huo.
Wa bure bure huu.
Unipeleki. Yaani bangi ulikuwa unipeleki. Yaani mje wangapi lakini mtatosha. Na mnikamati.
Ilikuwa hatari. Kunywa sasa maji kama unataka.
Nikiona nyinyi ni wajanja, basi nimefundishwa tekniki nyingi sana, hata ukimbia nayo ni stensi. Na nikifanya hivi ufati brother.
Akukamati.
Ufati labda, ufati. Kwa sababu nakumbuka kuna tukio moja walinifukuzaga saa 8 za usiku toka Argentina, unaijua da? Pale Manzese Msufini unapajua?
Aje.
Sasa kutoka pale Manzese Msufini nikanyoka nikaingia Argentina, nikatoka Argentina nikaingia Mwembe Chai, nikatoka Mwembe Chai nikaingia Magomeni Mapipa. Nafukuzwa tu na maaskari.
Na unakimbia tu.
Unaona? Mguu mpaka Kariakoo nikapotea. Hawakunipata. Saa 8 za usiku.
Yeah.
Saa 8 za usiku. Unaona?
Haya ni maji ya upako.
Najua ndio maana nikayaomba kwa ajili ya hiki kidonda.
Hebu tuelezee changamoto kabla tujaendelea, ulichokipata hicho kidonda kimetokeaje? Maana kuna watu hawajui. Hawajui, unajua unapotoa hizi siri wanaona, wengine wanaona kawaida upate shida yoyote, kumbe kuna changamoto ambazo watu tunazipata sana.
Changamoto nyingi mno, acha hizi hata za usiku, wakati mwingine silali tangu nimeanza kutoa hizi nani hizi story, unaona?
Story.
Hiki kidonda kilipatikana siku ile ambayo tumekuja nimeanza kutoa ushuhuda huu. Mimi tulikuwa tunaongea na wewe kawaida kawaida, wala sikusikia nimejikata wapi wala sikuelewa. Lakini pale uliposema kama tuzime kwanza tuingie toilet, yani mle ndio nilichanganyikiwa, yani sikia nguvu zote zimeniishia, kuja kusikia nimesikia maumivu ya hatari sana. Ndio maana siku ile mimi nikawatoroka haraka sana. Si unaona naenda vile, nasema mimi naenda hivi. Yeye msi mnapandia gari hapo, ngoja mimi. Yeye nilikuwa najisikia vibaya kwenda kuangalia, nimejikata vibaya mno. Nikakimbilia kwenye dawa la nini? La duka la kuuza madawa, ndio nikawa nimenunua, kaniambia nitumie Pen V. Sasa tangu nimeanza kutumia Pen V, waliniambia Pen V 30, sasa hivi nimefikisha 25, sioni manufaa yoyote yale. Kwa hiyo hiki kidonda si kwamba kimetokea hivi hivi, hiki kidonda kimetokea wakati naongea, natoa ushuhuda, mimi huku nakatwa, sijui nilikuwa nakatwa na nani.
Ili usiongee au nini?
Hadi nisiongee. Nisiongee, nisiombe kwa sababu inaniletea matatizo. Kama hapa tunapoongea hapa, nimetoka nimemeza Diclopa hizi mbili.
Mbili.
Nikajua kama kutoka kule ule mwendo kuja kufika hapa litakuwa limeshapoa. Na ndio maana unaona tunaongea vizuri sana, lakini vinginevyo siongei. Hata mkimuuliza mke wangu nyumbani, asubuhi nikiamka siongei, inashindikana. Kakidonda kanaamka kamekaza vibaya sana, kanakaza na hii mishipa ya nini ya meno inakaza. Kwa hiyo kutoboa hizi siri sio mchezo. Unatoboa siri hizi, lakini nikijua kwamba kuna roho za malipizi ambazo lazima zitumwe kwangu kuja kuni roho za malipizi kutoka kwa shetani.
Shetani.
Kwa hiyo lazima watu wa Mungu waniombee sana.
Kwa hiyo sasa hapo tulikuwa tumeingia rasmi namna ambavyo ulikuwa umeanza kuingia kwenye masuala ya uchawi, sababu waganga ndio walikuingiza huko.
Waganga ndio waliniingiza huko.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni huyo mganga wa kwanza.
Huyo mganga wa kwanza, na ndiye alikuwa kweli mganga wangu wa kwanza huyo kunifundisha uchawi, kwa sababu nilipotoka hapo alikuwa ni mganga tapeli tu, ambaye kazi yake yeye alikuwa anatapeli wale watu walioenda kwake.
Huyo alikuwa ni tapeli.
Ina maana alikuwa na chuma ulete, yakikupa dawa ukaenda kuzioga, ina maana wewe unamtafutia yeye. Unaona? Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kwenda kwa waganga sasa. Unaona? Nikaanza tena mwenendo wa kuendelea kuingia kwa waganga ili niweze kupata unafuu wa maisha.
Okay.
Unaona yeye. Lakini kumbe nilikuwa sipati unafuu wa maisha, bali nilikuwa nazidi kujipoteza zaidi.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu nilijikuta kwa waganga huko tena na majini yameinuka tena na mamizimu yameinuka tena, vitu ambavyo nilikuwa nimeshaviacha kabisa tangu nilipokuwa nimeokoka kule Moshi. Unaona? Nilipotokea nani gerezani mle nikawa nimeokoka, hivyo vitu nikawa nimeachana navyo.
Yeah.
Lakini nikajikuta katika kuendeleza kutafuta, natafuta jinsi ya kuweza kumiliki pesa, natafuta nifanyeje kwa sababu niweze kupata pesa nijikimu katika maisha. Nikajikuta nimeangukia tena kuingia kwa waganga. Kumbe ndani ya kuingia kwa waganga ndio tayari nilikuwa nafundishwa nini? Uchawi. Na nakumbuka uchawi wangu wa kwanza kwanza kufundishwa alikuwa ni mganga mmoja ambaye nilikuwa nilienda kwake kwa ajili ya mama mmoja alikuwa na hoteli yake.
Alikuwa na hoteli.
Yule mama alikuja akanitukana sana.
Yeah.
Sasa baada ya kunitukana sana nikatafuta nimfanye nini.
Sababu ya kukutukana ilikuwa ni
Sababu ya kunitukana ni kwamba nienda kula chakula mle, na kile chakula nilokula hakikuwa rafiki kwangu.
hukukipenda, kilikuwa hakina ladha nzuri.
Sikukipenda, hakina ladha. Sasa kitendo cha kumueleza, kumbe yule mama alikuwa anatumia mamiti shamba kuita wateja.
Ah, yeah.
Sasa mama akachukia. Sasa tukatoleana matusi.
Yeah.
Sasa nikaona huyu mtu kwa sababu tayari nilipokuwa nimeshaingia kwenye kutafuta waganga, tayari kuna roho nyingine ilikuwa imeshaingia ndani kama ya roho ya chuki, ambayo ni roho hii, roho waga inaambatana na wachawi.
Yeah. Yeah.
Nikatafuta jinsi ya kuweza kumfungia biashara yule mama, nikaenda kwa mganga wa kienyeji.
Yeah. Yeah.
Mganga wa kienyeji akanambia, nenda kanunue chakula kwake, toa pesa akuwekee kwenye mfuko, njoo unacho hapa.
Yeah.
Na ni kweli nikaenda nikanunua chakula kwa yule mama, akuwepo yeye, akuwepo mabinti zake wa kazi, wakaniuzia.
Naye akiwepo. Yeah.
Kapeleka kile chakula kwa mganga, mganga akaniwekea dawa, akanambia saa 7 za usiku nipeleke kwenye kaburi la mtoto mchanga, niweke pale juu, alafu nifunike, niseme maneno haya: Siku huyu mfu atakapofufuka ndipo hoteli ya huyu mama itakapofunguka.
Yeah. Mm.
Nami nikaenda nikafanya hivyo, lakini sikujua kama nashirikishwa kwenye nini.
Mm. Shiriki.
Niliona naenda kufanya dawa za kummaliza yule mama, lakini sikujua kwamba mimi ndio nashirikishwa kuingia kwenye section ya uchawi.
Eh. Chawi. Eh.
Unaona, na kweli ile hoteli ikuchukua muda, ikadorora ikadorora mpaka ikaisha.
Mm.
Yaani mpaka waleo ninavyokuambia hivi, ile hoteli ya yule mama iliisha kabisa, na ile biashara ikatika.
Mm. Mm.
Yule mama maskini ya Mungu akawa ni mtu wa kwenda kuomba kazi halmashauri ya jiji kwa wao waliochukua tenda za kufagia nini mabarabara.
Barabara. Eh.